Shaka ulijiandaa vya kutosha ili mradi uweze kufanya vizuri kwenye pambano lako na uweze kujiweka vizuri kwenye rekodi yako ya masumbwi. Kukimbia kwa mpinzani hii umeipokeaje?
Hii napenda kusema cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa salama na kila kitu kwenda. Yaani cha kwanza mimi naona kila kitu kimeenda ovyo. Na nimejaribu kuongea pale, nimeomba mic, nimeongea na viongozi wa TPBRC, viongozi wa Commission ya Tanzania Boxing. Ili haya mambo yanofanyika hayapo sawa. Bondia nimetrain muda mrefu, nimejiandaa muda mrefu na kusaini tumesaini muda, na anajua kwamba anakuja kupigana na bondia fulani. Inafika hapa bondia anafika ipigane, hii inakuwaje? Sio sana. Kuna watu wamelipa viingilio vyao kuja kumwangalia Japhet Herman. Alafu inafika hapa bondia hataki kupigana na anaondoka, inakuwaje? Sio sawa kabisa.
Nadhani kwa nini amekukimbia? Pengine jimu ambayo anatokea inamjua vizuri Habibu Pengo, wamekupa mbinu za kutosha ndio maana amekukimbia, au nadhani ni nini?
Cha kwanza hicho pia ni kitu ambacho kimoja hapo ambacho kinachangia Habibu Pengo yeye kukimbia, kwamba makochi kocha yangu mimi ndo kocha yake yeye Habibu Pengo, ambaye amemfundisha yeye Habibu Pengo jabu inapigwaje, right inapigwaje, anamjua nje ndani. Ndo kwa hiyo yani hata Habibu Pengo yani hata jana kwenye kupima alishaingia kitete, yani alishaogopa, anajua mechi lazima ataenda kupoteza na lazima ningempiga KO, sababu kocha anamjua nje ndani na amenitrain mimi bondi yake na yule alikuwa bondi yake, anajua madhaifu yake yako wapi, anajua kipi kizuri kwake, anajua kipi kibaya kwake. Kwa hiyo tumetrain vizuri na tumejiandaa vizuri, tulijua tunaenda kutumia kitu gani ili kuweza kupata matokeo mazuri.
Hauoni rapsha rapsha za jana kwenye kupima uzito ndo huenda zimechangia kuona kwamba akifika hapa anaweza kufanyiwa vurugu kama alizofanyiwa jana?
Bondia huyo mpumbavu, yani mpumbavu niseme, hana akili. Bondia haiwezekani maneno yakakutoa mchezoni au maneno yakakufanya uogope kwamba usiweze kupigana na angali umeshachukua hela za watu, ushasaini mikataba ya watu, alafu maneno yanakufanya kwamba wewe usiweze kucheza fight.
Lakini alikuja mpinzani wako leo.
Mpinzani amefika.
Alionekana.
Alifika, alikuwepo na ametoa maneno ya kashfa na amesema hawezi kupigana na kaondoka.
Kwa nini hawezi kupigana wakati ile hali alionekana hapa?
Hilo swala lipo ndani ya uwezo wangu, ni yeye mwenyewe.
Aliwaambia nini nyinyi?
Sisi alichotuambia ni sana sana akafika pale sijui ubwela ubwaya sijui nini nini, maneno ambayo ya ovyo ovyo ya kiuniuni.
Amekukimbia au ulimtia upepo akajaa?
Yaani amenikimbia Habibu Pengo. Lazima aogope kwa sababu kocha wangu mimi anamjua Habibu Pengo nje ndani. Anamjua nje ndani, yaani lazima tungempiga kipigo kibaya.
Kocha Ramaja, mpinzani wenu alifika, lakini inaonekana aliwakimbia na mlizungumza naye kabisa.
Umeona lakini.
Mimi nasikitika sana kwa sababu kweli Habibu Pengo alikuja, mimi nimekaa na bondia yangu pale Japhet na akatoa kashfa nyingi, akasema si ubaya ubwela leo, si atakufa mtu itakufa jitu, si nini. Umeona mimi sifagilii wala nini. Nikamwambia sawa, sisi tunasubiri leo tukuachishe ngumi. Na mimi ni yangu leo Pengo ndo ingekuwa ngumi kwake ni basi, kwa sababu Pengo nimemlea mimi mwenyewe tangu mdogo, nimemfundisha mimi boxing. Akaja akacheza na Mfaume Mfaume baada ya kuhama gym. Nikamwambia Mfaume Mfaume mpige Pengo, alafu atarudi tena, akarudi tena mara ya pili, tukamtrain tena, akacheza mechi zake zingine akashinda, akaondoka tena. Sasa safari hii ndio nilikuwa nataka aache ngumi, aache boxing. Sasa sijui kitu gani kimemfanya mpaka akakimbia, lakini alikuja vizuri na alikuwepo ndani humu na alishatamba sana, lakini kakimbia. Na kweli leo ingekuwa ndio mwisho wake wa boxing.
Kocha Habibu Pengo licha ya kucheza na Mfaume na akapigwa, amedai anamtaka tena Mfaume, anawataka wale wakina Pialali. Kukimbia kwake huku unadhani ni njia sahihi yeye ama ndio nafasi sahihi ya kupata nafasi ya kucheza na Mfaume, au ndo kajiharibia kabisa?
Na ndio maana mimi kabla sijampa tena Mfaume nikampa huyu. Sasa huyu ndio angemwachisha ngumi Mfaume, yani hiyo ni swala lingine kabisa kwake. Hata ile mechi ya kwanza nilikuwa namsihi sana Mfaume asimpige Pengo KO, kwa sababu naye alikuwa ni kijana wangu. Ila tu alikengeuka mara moja. Lakini hii ya Japhet yule alikuwa amalizi raundi ya tatu alikuwa afiki. Tulifanya mazoezi vizuri, tumemaliza. Yani leo alikuwa Habibu Pengo ndio utawala wake unakwisha leo. Na kama nyinyi hamwamini basi mapromota wapo waandae game ya Japhet huyu pamoja na Habibu Pengo, afu mtaniambia kweli kocha kweli alisema kweli au sio kweli. Waga mimi kauli zangu zinaendaga vile vile jinsi zilivyo.
Kocha Ramaja, hawa wote ni vijana wako.
Naam.
Habibu kijana wako, huyu ni kijana wako. Hauoni sasa kuna nafasi ya kumwambia kijana wako emtulia basi? Inaonekana kama mlikuwa mmempania sana hivi.
Kwa kweli tumempania kutokana na maneno yake. Unajua yule yuko kama mwimba taarabu. Unajua boxing mikono ndo inaongea, sio mdomo unaongea. Sasa yule anakuja leo anatuimbia kama taarabu pale, ananyosha kidole juu, anacheza, anakatakata viuno, afu baadaye anakimbia.
Mcheza taarabu yule. Sisi tumefanya mazoezi tumeumia, na huu mchezo wa kupigana leo tulimwandalia kitu kibaya sana yani. Habibu Pengo leo bahati yake kweli kweli, lakini akitokea kwenye ngumi hakuna kutishana.
Sio mlianza kumtisha jana mwalimu kwenye kupima uzito tu.
Kwenye ngumi tambo ni jambo la kawaida. Inachotakiwa boxing, uende ukapige pale boxing. Basi peke yake.
Mwalimu anapigana na Japhet, lakini alikuwa aliyokuwa anamtambia pale ni Oscar.
Yeye huyu Japhet anakuja gym kitoto kidogo nacho. Habibu Pengo ndo kakilea hichi pale gym. Sasa leo kuna kuja kumuogopa mtoto ambaye umemlea wewe mwenyewe pale gym. Kwa nini kasepa? Na kwa nini alisaini? Na alivyosaini kaongea kwa anataka amfanyishe dogo asicheze tena boxing, asicheze tena boxing. Sasa yeye ndo anamkimbia huyu mdogo.
Asante mwalimu.
Asante sana.